Serikali imeahidi kuendeleza msako wake dhidi ya bidhaa haramu za nikotini licha ya juhudi za baadhi ya wafanyabiashara wanaozuia ama wanaouza bidhaa hizo kutumia mahakama kukwamisha utekelezaji wa sheria. Katibu Mkuu wa Afya ya Umma Bi Mary Muthoni amesema kuwa Wizara ya Afya inafahamu kuwa baadhi ya wafanyabiashara wanatumia changamoto za kisheria ili kuchelewesha hatua za serikali dhidi ya bidhaa zilizopigwa marufuku kama vile sigara za kielektroniki. Akizungumza katika eneo la Gichugu, Bi Muthoni alisisitiza kuwa serikali haitatetemeshwa wala kupotoshwa na mbinu za kisheria zinazolenga kulinda biashara hiyo haramu. Alitaja kuwa hatua hizi za wafanyabiashara hao kama shambulio la moja kwa moja kwa afya ya umma, hususan kwa vijana ambao wanazidi kulengwa na bidhaa hizi mpya za tumbaku.
We are actually going to accelerate enforcement. We will go all out to ensure public health aspects are respected in this country. We cannot destroy a nation, destroy a country, destroy our young people because of selfish interests. Therefore, with all due respect, I will want to state categorically that we will continue enforcing the law with the sale, manufacture, and advertisement of all nicotine and tobacco-related products. I would want to ask the people involved to ensure that please do not go against the law.